Hatimaye waziri atoa kauli waliomdhalilisha mwenzao wachukuliwe hatua. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum Daktari Dorothy Gwajima amelaani na kukemea na kuchukua hatua kali za kisheria kufuatia kitendo cha wasichana kadhaa walioshirikiana kumdhalilisha msichana mwingine kwa maneno na vipigo na mambo mengine mabaya, huku wakijirekodi video, ambapo wasichana hao hao wote ni wanafunzi wa vyuo vikuu viwili tofauti hapa nchini, huku wengine wakidaiwa wanasoma naye darasa moja huyo msichana waliomdhalilisha na kumrekodi. Taarifa iliyotolewa na Waziri Gwajima imesema kuwa usiku wa kuamkia Jumapili ya Pasaka nilipokea tag nyingi kupitia mtandao wa Instagram wakitumia na video kadhaa zinazoonyesha mabinti kadhaa wakishirikiana kumdhalilisha binti mwingine kwa maneno na vipigo na mambo mengine mabaya. Kwenye mazungumzo yao kama yalivyosikika, inaonekana ni ugomvi wa kugombania mwanaume aliyetajwa kwa jina moja la Mwijaku. Waziri Gwajima ameendelea kusema kuwa binafsi nimesikitishwa sana kusikia mabinti wasomi ambao wangetakiwa kujikita kwenye elimu na kuunganisha nguvu kupambana na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, badala yao wametumia nguvu zao na elimu zao kukatiliana, kudhalilishana kwenye mitandao. Nimewasiliana na manusura na kumuunganisha na huduma za ustawi wa jamii, msaada wa kisaikolojia na huduma za dawati la jinsia la polisi, ambapo pia amepata msaada wa kisheria ili haki iweze kutendeka. Na wasiliana na wakuu wa vyuo husika kupitia madawati ya kijinsia kwenye vyuo husika ili hatua za nidhamu zichukuliwe kupitia sheria ya miongozo ya vyuo husika dhidi ya waliofanya udhalilishaji huo. Waziri Gwajima ameendelea kusema kuwa ninawasiliana na waziri mwenye dhamana ya elimu, sayansi na teknolojia pamoja na waziri wa mambo ya ndani kwa hatua zaidi, na wito kwa wananchi kwa ujumla ikiwemo wanafunzi wa ngazi mbalimbali, tuache kumaliza migogoro kupitia utaratibu wa kudhalilishana wengine. Aidha, wanawake wenzangu wote, ima tulinde heshima na iba yetu kwa kupambana na kutokomeza ukatili wa jinsia kwa wanawake na watoto, sisi wenyewe tukijijenga na hatua za kikatili za kudhalilishana, tuachane kabisa na mambo hayo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake, makundi maalum Daktari Dorothy Gwajima amelaani na kukemea na kuchukua hatua kali za kisheria kufuatia kitendo cha wasichana kadhaa walioshirikiana kumdhalilisha msichana mwingine kwa maneno na vipigo na mambo mengine mabaya, huku wakijirekodi video, ambapo wasichana hao hao wote ni wanafunzi wa vyuo vikuu viwili tofauti hapa nchini, huku wengine wakidaiwa kuwa wanasoma darasa moja na msichana huyo waliomdhalilisha na kumrekodi.